Jina la Yesu aliye hai, tarehe ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka 2026, malango yako tunayatamalaki. Neema ya Kristo inatembea na sisi na mapenzi ya Mungu yanafanyika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Karabasakanama, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2026 tunayatamalaki malango yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yandarabasikanama rikanamasikayatana rikanamadarabasikanama yantanamasikamandaraho rikanamandarabasikanamu yantanamasikayatanamo yandarabasoria mandarabahoba rikanamasikayatanamo. Tarehe 3 ya mwezi wa pili, I consecrate to God, I consecrate to God. Yandarabasika, the perfect will of God must be done in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunatawala na kumiliki, tunatawala malango na malango yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yandarabasikanamo, rikanamasikayatana, yandarabasikanamo. Kwa jina la Yesu aliye hai, tarehe 4 tunayasemesha malango yako, funguka kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zilizokuwa zinaachiliwa, hakuna wa kuzizuia kwa damu ya Yesu. Neema ya Kristo inatembea na sisi. Tunauona mkono wa Bwana, tunauona uwezo wa Bwana, tunauona uwezo wa Bwana. Yandarabasikanamo, rikanamasikanamo, yandarabasikanamo, yantanamasikanamo, rikarabasanama, yantanamasikanamo, mandarabasikanamo. Tarehe 5 achia kwa jina la Bwana, achia kwa jina la Bwana. Malango yako ya mwezi wa pili, achia kwa jina la Bwana, malango yako tunatawala, Yesu tunatawala, kwa jina la Yesu, kibali cha Mungu, kibali cha Kristo, kwa jina la Yesu, kibali cha Bwana, kibali cha Yesu, kibali cha Bwana, kwa jina la Yesu, kibali cha Bwana, biashara katika jina la Yesu. Yandarabusikanama, yantanamasikanamo, karabasikayama, yantanamasikanamo. Tarehe 6,
Tarehe 6 kwa jina la Yesu,
tunayasemesha malango yako
katika jina la Yesu, kila makusudi ya Bwana katika tarehe 6 mwezi wa pili, inatimia kwa jina la Yesu, inatimia kwa jina la Yesu. Makusudi ya Mungu yatakubalika, yatatimia kwa jina la Yesu. Na malango yako hayatazuia kibali cha Mungu kwa jina la Yesu. Malango yako tarehe 6 hayatazuia kibali cha Bwana katika jina la Yesu.
Tarehe 5 itakuwa ni Jumamosi, siku yetu ya Injili. Hey, my Lord, show me. We are come to win souls.
Kwa jina la Yesu, malango yako hayatazuia wema wa Bwana.
You see Yesu,
Hayatazuia wema wa Bwana.
Watu wa watu wa
Tarehe 7 hayatazuia wema wa Bwana katika jina la Yesu. Malango haya hayatazuia wema wa Bwana. Kibali uwezo wa Mungu katika jina la Yesu.
Tunakusemesha tarehe 8, tunakuachia kwa jina la Bwana. Tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2026, tunakuachia kwa jina la Bwana. Yantanamasika Tarehe 25 malango yako hautazuia kaskazini, hautazuia kusini.
Yes. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hatutaona mshahara wewe Bwana katika maana kila mishale imeinuliwa haitaweza kukushinda kwa jina la Yesu.
Ni Jumatatu uliyobarikiwa katika jina la Yesu. Hautazuia kwake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautazuia kwa damu ya Yesu. Yandarabasikanamo, tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, malango haya tuyakabidhi kwako kwa jina la Yesu, tuyakabidhi kwako kwa jina la Yesu. Wewe Kristo ukatawala Bwana katika jina la Yesu.
Yandorobosika yantanama rikanamasika yantanamo rikanamandorobosika. Tarehe 24 tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hautazuia kaskazini, hautazuia kusini, hautazuia magharibi, hautazuia mashariki.
Tunatangaza tarehe 24, tunatangaza kwa jina la Yesu, the favor of God, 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 the will of God, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yaliyo yako Bwana, ya moyoni mwako Bwana, yanafunguka tena, yanatimilika Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tarehe 24 ya mwezi wa pili, kwa jina la Yesu, mapenzi ya Mungu yanatendeka, mapenzi ya Bwana yanatendeka kwa jina la Yesu. Nasi tunatamalaki, nasi tunatamalaki, nasi tunatamalaki, nasi tunatamalaki kwa jina la Yesu. Tarehe 25 ya mwezi wa pili, kwa jina la Yesu tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako, tunatamalaki kwako kwa damu ya Yesu.
Yes, God, katika jina la Yesu, neema yako na kibali cha kutamalaki kinafunguka kwa jina la Yesu. Tunatawala kwa jina la Yesu, tunatawala kwa jina la Yesu, tunatawala kwa jina la Yesu.
Hautazuia kusini, hautazuia kaskazini, hautazuia mashariki, hautazuia magharibi.
Kusudi la Kristo linatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno moja nimeandika kwa Bwana, nami nitalitafuta, ili nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Uwezo wa Mungu unafunika, unatimilika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tarehe 25 eneo la Bwana hautazuia kwa jina la Yesu, hautazuia kwa jina la Yesu.
Hautazuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi lako Mfalme linatimilika katika jina la Yesu.
Tarehe 26 Erabadusha Erabadusha Karabasatanama, hautazuia, hautazuia kusini, hautazuia kusini, hautazuia kaskazini, hautazuia magharibi, hautazuia pande zote kwa jina la Yesu aliye hai.
Malango ya Kristo yanafunguka katika tarehe 26 kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo inafunguka, neema ya Kristo inamiminika kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Bwana, unatamka baraka zako katika tarehe 26.
Neema ya ongezeko, neema ya ongezeko, neema ya ongezeko kila eneo, eneo la huduma, eneo la kazi, eneo la familia, eneo la ndoa, eneo la vijana, eneo la wamama.
Favor of God is flowing again katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Erabasakanamo karabasata, tunatamalaki malango yako, tunayatamalaki kwa jina la Yesu aliye hai. Tarehe 27 tunakuita malango yako tunayaingia, tunayatamalaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, malango yako yanafunguka kwa jina la Yesu. Tunamiliki katika malango yako, tunamiliki katika malango yako kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na chochote kinyonge katika jina la Yesu.
Tarehe 26 hautazaa mapooza kwa mamlaka ya Mungu, kwa mamlaka ya Mungu, kwa mamlaka ya Mungu, kwa mamlaka ya Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Hakutakuwa na kinyonge katika malango haya kwa jina la Yesu. Kazi itakuwa kinyonge, biashara zitakuwa kinyonge, vipawa vitakuwa kinyonge kwa jina la Yesu. Utumishi hautakuwa kinyonge kwa jina la Yesu.
Yandarabasika yatanamo
Uwezo katika jina la Yesu.
yandarabasika mandarababoria. Tarehe 27 ni siku ya karibia na mwisho.
Yes, God. Katika
Karabasatayaba.
jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Baba, asante. Utukufu wa mwisho katika mwezi wa pili unakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Yes, God.
Yale yaliyo katika moyo wako Mungu yanatokea, yanazaliwa katika mioyo yetu, tunayatekeleza by divine order, by divine order, by divine order, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tarehe 28 kanisa zima sogea mbele, wote mliofika hapa sogea mbele. Yandorobosika yandarababoria, ni tarehe ya mwisho, ni tarehe ya mwisho wa mwezi wa pili. Break the altar, break the altar. Yandorobosika nama yandarabasika namo, nitabiririe siku ya mwisho ya mwezi wa pili. Mandorobosika nama yandarabasika namo. Shika mkono jirani yako. We are going to finish stronger. We are going to finish stronger. We are going to finish stronger. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name.
Watu hawa Mungu tumededicate kila siku ya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, one by one. God, you will never disappoint us. The mighty name of Jesus. You are true God, faithful God, wonderful God, amazing God. You're the one who do, you are going to do exceedingly extra exploit in the mighty name of Jesus the Christ. Thank you, Lord. You are a big God. You're a wonderful God, amazing God. We praise you, worship you, we glorify your holy name. None can be compared to you. You are King of Kings. In the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Pigie Yesu makofi mengi. Hallelujah.